Wakamkuta kweli, wakatoa sadaka, dhahabu wakatoa, uvumba wakatoa, manemane wakatoa, na tunu wakatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotoa tu, hiyo anajipanga kurudi kwa Herode, hiyo anajipanga kwenda kwa mganga. Mungu akamtuma malaika akaambia, sikilizeni mamajusi, ukirudi kwa Herode ndio umekufa. Shikeni njia hii mwende upande mwingine. Wakaheshimu sauti ya Mungu mamajusi, wakaenda upande mwingine. Herode alipoona mamajusi hawajamrudia, Herode akakasirika, akasaga meno, akasema mbona hawajarudi? Akaagiza watu, nendeni Bethlehemu, watoto wote kuanzia miaka 2, iwe ni chinja chinja, iwe ni kuwa wote. Alijua katikati ya wale watoto atakuweko mtoto Yesu auawe, lakini Mungu alipojua njama za Herode akamwambia Yusufu, Yusufu, mchukue mtoto, kimbilia Misri, yuko Herode anamtafuta. Yusufu akambeba mtoto na mama yake Mariamu, wanaenda Misri, wanakimbia mauti ya Herode. Watu wa Mungu sikiliza, Mungu akitaka kuokoa mtu wake ana njia nyingi wapendwa. Herode anajua anaenda kuwa, lakini Yesu ameshaondoka. Wanaweza anajua anaenda kuharibu maisha yako, lakini Mungu anatuma malaika. Na hata mchana wa leo Yesu atume malaika waliokuwa wamekusudia mabaya yasikupate wewe, yawapate wao. Waliokuwa wameandaa ajenda, waliokuwa wametuma magonjwa yasikupate wewe, yawarudie kwao. Waliozani ndoa yako itavunjika, nasema itavunjika, zitavunjika za kwao, aishivyo Bwana wa majeshi. Waliokuwa wameandaa ajali ya kwamba ikupate wewe, natangaza itakupata, bali itawapata wao, aishivyo Yehova. Kama Yesu alivyopona, hivyo ndivyo tunavyolindwa. Yuko Mungu tuliye naye, hatutaogopa chochote. Iwe ni mchana wapendwa, iwe ni usiku, watu wa Mungu, hatutaogopa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anawaonya wale mamajusi, anasema msirudi, na kama wako wabaya, nasema Mungu awaonye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awaonye, na hakuna mtu yoyote aliyeonywa na Mungu akapuuza yale maonyo akabaki salama. Herode kilichomtokea akaliwa na chango. Mnajua chango? Si mnasemaga mtoto ana mchango? Huo ndio ukamua Herode. Akiwa amesimama mbele ya watu wanaohutubia mkutano, alifia hapo hapo Herode. Alipohutubia mkutano Herode, watu wakamwambia Herode, yani sauti yako Herode ni kama sauti ya Mungu. Mungu akakasirika, akasema Herode ni sauti ya Mungu. Chango likamkamata tumboni, chango la tumbo, wanawake wanalijua hilo, likamsokota likamnyonga akiwa anahutubia jukwani. Ndio kifo alichokufa Mfalme Herode. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu, wako maadui wanaopanga hivyo vitu, wana njama kadha wa kadha. Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari ule wa 5. Kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari ule wa 5. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikaizunguka, ikazunguka, ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yusufu akiwa ni mdogo anaota ndoto, Mungu anamuonyesha baraka zitakazokuja baadaye, kakiwa ni kadogo sana.
Kaka zake wapo, wao hawaoni chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawaoni chochote. Wamezaliwa wako 12, mdogo wa pili kutoka mwisho, huyo ndiye anaona maono makubwa, anaona ya kwamba miaka inayokuja atakuwa ni mtu wa viwango vya juu. Akilala usiku, Mungu anayafunua maisha yake ya baadaye kwenye ndoto. Anafika anawaambia kaka zake, anawaambia kaka, sikiliza, tulikuwa tuko shambani wakati tunalima, tunafungafunga yale mazao, nikashangaa ule mzigo niliyoufunga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ule mzigo niliyoufunga mimi, mizigo yenu yote ikauzunguka mzigo wangu, ikaanza kuinamia. Kaka zake akamwambia, wewe shika adabu yako, unamaanisha kwamba sisi, wewe utatutawala? Maanake kaka zake wakaelewa nini maana ya ile ndoto, ila Yusufu alikuwa hajui. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akanyamaza, akaenda kucheza mpira, anacheza danadana mpira Yusufu, anachunga mbuzi Yusufu, anachezea makopa. Ni mdogo sana, ila ndoto anazo za baadaye. Bwana Yesu asifiwe.